Jeshi la Polisi mkoani Mbeya linashikilia watuhumiwa wanne, mmojawapo akiwepo ni askari polisi wa Jeshi la Polisi, na wanatuhumiwa kwa kosa la mauaji. Ni kwamba tukio lilitokea tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 3 usiku katika nyumba ya kulala wageni eneo la linalojulikana kwa jina la Governor City Lodge iliyoko maeneo ya Iwambi jijini Mbeya. Watuhumiwa hawa kwa pamoja na kwa makusudi walimshambulia ERASTO MWALWEGO mwenye umri wa miaka 29. Huyu ni dereva wa pikipiki bodaboda na mkazi wa Nzovwe. Katika mashambulizi yale walimshambulia kichwani na sehemu mbalimbali za mwili wake kwa kutumia vitu butu na matokeo yake ikasababisha kifo cha marehemu. Watuhumiwa ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi ni pamoja na askari namba G.8695 PC JOHN KAIJAGE, huyu ni mkazi wa Isyesye jijini Mbeya. FOTUNATUS KAGANDE, huyu ana miaka 23, mkazi wa Iwambi. Wa pili ni PETSON DANIEL, miaka 22, mkazi wa Iwambi, na watatu ni JASTINI KAGANDE, huyu ana miaka 27, mwanafunzi wa St.John na mkazi wa Iwambi. Wote kwa pamoja wanatuhumiwa kwa tuhuma za kumuua huyu ERASTO MWALWEGO. Uchunguzi wa shauri hili bado unaendelea na mpaka sasa marehemu amefariki kutokana na kuvujiwa damu ndani ya ubongo. Kwa mujibu wa taarifa za daktari tulizozifanya jana, marehemu baada ya kushambuliwa sehemu za kichwani kwenye ubongo, damu ilivujiwa kwa ndani. Kwa hiyo ile ndio ilisababisha kifo cha marehemu. Lakini so far watuhumiwa wote wanashikiliwa na jeshi la polisi na uchunguzi wa shauri hili bado unaendelea. Upelelezi utakapokamilika, basi watatendewa kwa mujibu wa sheria. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani. Nitoe rai kwamba taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba labda polisi wamemuua mtu kwa kumpiga kwa ajili ya nani, na kwamba kuna maandamano yamefanyika na ndugu wamesusia miili kwa siku zaidi ya 3, hayo hayana ukweli wowote. Tumekuwa na familia ya marehemu hospitalini jana, tumefanya uchunguzi wa mwili wa marehemu. Taarifa za tukio juzi tulikwenda eneo la tukio, tukachora ramani ya tukio, tukawakamata washtakiwa wote wanne, tukapeleka kituoni. Tukaenda kwenye familia ya marehemu, tukaongea nao, tukaeleza mazingira ya tukio yalipotokea. Chanzo cha tukio hili ni kwamba askari huyo JOHN KAIJAGE alidai kuibiwa kwenye eneo la nyumba yake ya biashara mablanketi 4 na mashuka 4. Katika kuendelea kuwatafuta watuhumiwa na kwa ujanja na ulaghai walioutumia wakamkamata marehemu. Sasa kuna taarifa ya kwamba baada ya kumkamata walimshambulia na ndio iliyopelekea kifo chake. Kwenye uchunguzi wa awali tumeona kweli marehemu amekufa kutokana na damu kuvujia kwenye ubongo. Uchunguzi wa shauri hili bado unaendelea. Tuzidi kuomba wananchi waendelee kuipa ushirikiano wa kutosha jeshi lao la polisi Mbeya ili tuendelee kupambana na uhalifu na wahalifu. Na nitoe rai kwamba hakuna mtu hata mmoja ambaye yuko juu ya sheria. Yeyote aliyetenda tukio hili na aliyefanya tukio hili atajibu yeye kama yeye na sio kwamba ni kama jeshi la polisi. Moja ni kwamba tukio hili alikutokea mtu akiwa anafanya kazi za polisi, kwamba alikuwa ofisini akafanya, au kikundi cha askari kimetoka kikamshambulia raia. Hapana. Hili ni mtu akiwa huko kwenye makazi kama polisi, kama mwananchi wa kawaida akiwa kwenye makazi huko kishirikiana na wananchi wengine ambao wako zaidi ya watatu. Sasa kusema ni polisi ndiye aliyefanya, mimi najaribu kuiona kama iko sahihi sana. Hili ni tukio limefanywa tu, lakini miongoni mwa wale waliofanya tukio askari naye anatuhumiwa kwamba amehusika. Sasa tuliache vyombo vya sheria vitimize wajibu wake na tutatoa taarifa uchunguzi utakapokuwa mkamilifu.